Nimesha mobilize malori kule Dar es Salaam yatazima.
Hii rate sio wala tusidanganyane, hatujaja kupetipetiana hapa. Lazima tuambizane ukweli.
Mheshimiwa, kesho ukija hapa itakuwa ni mambo mengine.
Wewe toka jana saa 3 tuko hapa, angalia progress. Lakini ukiangalia asubuhi tumepita hapa hamna mtu. Sisi tumeondoka saa ngapi hapa? Saa 3. Kulikuwa hamna idle time. Tumekuja hapa sasa hivi, yani uoni, mimi nitegemea nitakuta malori ya mawe mpaka nani na Ngurukuru.
Tunaenda kujipanga mheshimiwa, malori yanaweza kupotea njiani, wale watu wa malori tunaenda kujipanga,
Mimi Kwa mfano wale wa makaa ya mawe, chukueni, tutalipa. Sasa mkitaka sijui achukue fulani, yani sijui mkwamo uko wapi, mfanye tathmini tujue tatizo liko wapi. Naomba baadaye unipe hiyo ripoti ya mpango kazi. Na jana tumekubaliana schedule of work iko wapi?
tutakuletea nani.
Jana wakati tunatoka hapa tusema tuwe
Meneja nimeona akiwa anaandaa. Sasa bahati mbaya ameenda kusio, alimwachia nani?
ila mimi kusema ukweli kwenye kazi, yani uheshimiwa nawekaga pembeni. Mtu akizingua tuzinguane. Hizi kazi watu unaenda ona watu hawajaondoka kwenda da. Kwa hiyo lazima mjipange upya.